Mwanangu, saidie na shilingi 100. Nitakupa tenga mamake, usikonde ngoja. Tony B, wape mamadha shilingi 1000 moja moja.
Ah, Rojo Mo.
Siwezi ka ignore. Mama wa Kiswahili wakiitisha nisaidie shilingi 100. Nakwambia nitawapa 1000 moja. Maanake nimetoka Dubai, au sio?
Enyewe ni Mr. Dubai. Na nikijaribu kuona mwili wako sasa.
Yeah.
Hapa ni TBT.
Ndio hivyo. Hiyo tuseme hiyo ndo sasa, hiyo ndo ngoma ambayo ilinipatia mimi recognition.
Bonge la TBT. Ah, kweli.
Unajua mtu unajijenga polepole. Nilianza Mombasani polepole. Kwanza nilianza mtaa wangu.
Aha. Mtu wako unaitwa Tononoka.
Tononoka ndo mtaa wangu. Tononoka, big up watu wangu wa Tononoka, kwa wale vijana wa soka.
Aha. Aha.
Yo. So nikaanza Tononoka mtaa wangu, alafu nikaripuka sasa to the rest of Mombasa.
Hey. Naam.
Na sasa hivi nataka nishikie wa Kenya, yani mpaka huko ndani ndani, huko mpaka bara huko.
Mpaka unajua Kapsabet.
Kapsabet huko nataka nifike huko.
Unajua watu yangu ya Eldoret. Utatupelekea muziki huko?
Lazima niwapelekee muziki huko. Watu wangu wa Taveta.
Unaweza nituma tu, unaweza kimbia. Unajua after show ukinipa hiyo CD nitakimbia.
Ah, wewe nakutuma utangulie, alafu mimi nakufuatia, au sio?
Rojo Mo. Kabla tujazungumzia wimbo wako mpya ambao unaupenda sana, inaitwa Ni Wewe.
Ndio. Inaitwa Ni Wewe.
Wewe una mistari mingi sana wewe.
Mimi ndo kile kichwa kilichobarikiwa yani.
Wewe ndo kile wewe.
Kile kichwa kilichobarikiwa. Unajua mimi da sima na kuku.
Unapenda chakula kipi? Sima na kuku.
Wet kuku yule wa mchuzi yule wa kutengezwa kwa mchuzi yani, unajua?
Nani? Aha.
Nipate na kaugali fresh. Kikula hiyo utajua kweli nimetoka huko Ingo.
Naona huu mwili.
Nararua sawa sawa.
What is that one thing ambao watu hawajui kukuhusu? Mafans wako hawajui, watu wako wa pwani hawajui
Mafans wangu wa pwani na wa Kenya kwa jumla wajui mimi natumia mikono miwili
Ehe, eh. Wewe ni left handed and right handed.
kabisa. I use both.
How now?
I can write with my left hand, naweza andika na mkono wangu wa kushoto, naweza andika na mkono wangu wa kulia. Za kupiga kibao cha kushoto kikaingia vizuri, za kupiga cha kulia kikaingia vizuri zaidi.
Ai. Ah. How now?
Yani I use both hands.
Wewe ni mtu
Yani nina uwezo wa kutumia mikono yote miwili. Hiyo ni kitu ambayo ni mtu ajui, yani kama yani it's something that
Mimi nadhani una uhakika upende avocado pia?
avocado napenda sana.
You see, I know you too much.
Ah, wewe mjanja.
Ni Rebecca Cherotich hapa msikilizaji, saa 5 dakika 8. Rojo Mo 001's finest anacheza ndani ya studio.
Umenifunga bao. Umenifunga bao, umenifunga bao.
Nakujua sana. Na tuna dakika takriban 12 hivi aondoke. Acha tuzungumzie Ni Wewe.
Ni Wewe.
Tell us about it.
Ah, Ni Wewe ni kazi yangu mpya.
Aha.
Ah, Ni Wewe ni kazi ambayo imefanywa kwa mkono wa producer Toti. Big up producer Toti. Ah, nimefanya na team yangu. I have a team from my management, Boss Idi, najua sasa anasikiliza.
Aha.
Bill Gadgets crew, najua ni familia yangu pia hiyo.
Aha.
Mswati Productions, alafu na madansa wangu ambao pia nimewashikilia. Ni kazi ambayo nilisema this time around acha nije na love song. Mimi nafanya nyimbo za aina ya story sana.
Ah. Aha.
Fuatilia ngoma zangu nyingi nafanya story. Mara nakwambia leo nimetoka Dubai, kesho nakwambia kuna kutana na demu vampire, kesho kutwa nakwambia. So nafanya nyimbo za story sana kama style yangu.
Aha.
Unajua ukifanya nyimbo ya story ni nyimbo ambayo hata baada ya miaka 5 6 mtu atataka kuisikiza because a story is interesting, unaona?
Kweli. True.
So katika ujanja wa kutengeneza muziki tukasema this time around nifanye love song ambao ni ngoma ambayo najaribu kumuelezea binti ama mrembo vile ungependa kuwa naye, mtu wako labda unampenda. Kwa nini ukiwa naye uko sawa, kwa nini ukiwa naye unapata amani. So ni nyimbo ambayo this time around nimefanya nyimbo aina ya love song kujaribu tu kushare ile moment. Ilikuwa nimepanga for Valentine's ndio nitai launch, unajua katika hali ya kutarget ile soko la wakati wa mapenzi, unaona?
Aha. Kuna mrembo in the picture?
Kabisa. Hata hiyo ndo alinipatia inspiration nyingi sana.
Sasa unatuambia nini? Sasa ni nini hii tena?
Nikikuwa na yeye napata inspiration nyingi sana.
001's finest Rojo Mo.
Wacha niwapatie mistari kidogo.
Wape mahanja.
Ni wewe hawa masista du waliniacha wakati kakitu sina, akina Huda, Vera, Amina walinipiga chini wakaniambia bye, eti nyo mtu kama yeye kwanza hafai. Sahi wanajidai wanashikwa na furaha venye tunafurahi tuko dating. Kwanza leo twende dating, mahaba tele nakupa malavi davi. Twende kazi wewe. Ngoja nikuoneshe. Amka twende, amka twende, amka twende. Hapa. Ah, nimechunguza asubuhi. Hey, hey, hey. Alafu na smile yako kali na kulinda kwa hali mali, wewe ni mkali sijali, natupa rasilimali. Hey, hey. Toa yako. Yako gani? Swap hata dakika. Kama si mambo yako. Sikia mai, twende hapa. Hakuna story nyingi kwako mimi natulia. Ni wewe, ni wewe tu. Hakuna mwingine baby, ni wewe. Hey, mimi nataka niwe nawe.
Ni mimi.
Wewe, wewe.
Taifa wewe.
Hapa nina cartoon studioni 001's finest Rojo Mo. By the way, umewahi consider kuwa comedian? Una ucheshi mingi sana.
Unajua naturally iko hivyo, lakini comedy is not my thing.
Na kuiweka ndani ya muziki. Comedy is not your thing.
Yeah. Unajua hakuna msanii yote ambaye hajachangamka.
Ehe. Kweli.
Ukipata msanii hajachangamka, uwe pia ki creativity hajachangamka.
Ah. Bora una usanii. Ehe. Ni wewe.
Lakini ni wewe ndio tutaki yenyewe.
Aha. Wimbo huu Mr. Dubai ni wewe.
Mi kama nilivyosema, mziki ambao mtu akisikia atataka asikize tena na tena na tena.
Aha. Naam. Mhm.
So akili yangu siku zote nikitunga napenda nitengeze kitu ambacho kiko tofauti kabisa na mziki mwingine.
Aha.
Isiwe mapenzi tu, mapenzi kawaida nakupenda nipende, napenda mapenzi, lakini sasa nakwambia mapenzi kwa njia, nilikutana na msichana ambaye ni jini.
Kila wakati. Mhm.
Ilikuwaje nilipokutana na msichana ambaye ni jini?
Mhm.
Unajua nilikutana na vampire. So ni katika ile ya kutengeneza mziki creativity, yani hata ukiingia YouTube sasa, okay, ingia YouTube, subscribe to my YouTube channel, tafuta Rojo Mo, subscribe, angalia nyimbo zangu, utaona nyimbo zangu ziko na creativity tofauti kabisa.
Subscribe. Yes. Utakubali. Iko na creativity. Haya, una yapi? Tuyasubiri yapi?
Sasa hivi kwanza nimepata role kwenye kipindi kipya kabisa.
Aha.
Kwenye kipindi kinaitwa Selina.
Ala?
Yeah, watakuwa mafans mtakuwa mnaniona hapo mzee.
Yeah?
Mimi unajua mimi ndio yule mshikaji ambaye napiga mamovie na act, alafu niko kwa kuimba.
Wow. No.
Kwa hivyo nitazameni ama nitarajieni kwenye kipindi cha Selina.
Ah. Mhm.
Alafu niko na nyimbo mpya ambayo nitakuwa naachilia pia after hii.
Aha.
Unajua nimeamua kila mwezi nitakuwa natoa nyimbo.
Kila mwezi.
Manake sasa unajua ukiangalia kule kwetu Mombasa, mtu anatoa ngoma moja inakaa miezi mitatu minne unatoa nyingine.
Ala? Mhm. Inakaa. No.
Lakini ukilinganisha na tempo ama venye ambavyo wanatoa nyimbo Nairobi huko, unaona watu wanaachilia ngoma baada ya wiki mbili, wiki tatu.
Aha.
So kwangu nimeamua kila mwezi tutakuwa naachilia nyimbo mpya. So baada ya hii kutakuwa na kazi mpya inakuja, na hiyo nataka nimeshirikisha msanii wa huko Nairobi.
Mhm.
Sitasema sitasema manake nataka watu waitarajie ndo.
Hautasema ni kolabo kali. Tutarajie.